Kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega, nataka kuambia wana Kakamega and the top party leadership ya kwamba ODM in Kakamega is united. My priority ni kukaribisha watu kwa chama, not to scatter people. Hapa Kakamega, I want to tell our leadership of the party ya kwamba my priority is to unite all the leaders of Kakamega County. Na mimi kama kiongozi, kama mwenyekiti wa chama cha ODM, nitaendelea kufungua ofisi in all the constituencies, tukishirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa. Kesho tutakuwa Butere saa 6 kamili, tutakuwa Butere tukifungua ofisi ya ODM Butere, na nimealika, and I want to also take this opportunity kukaribisha Osotsi akuje kule Butere. Deputy Party Leader nimemwalika kule. Nimealika Women Rep wa Kakamega ambaye ni Elsie akuje Butere. Mheshimiwa Tindi yeye is already on board, atatukaribisha kule Butere ili tufungue ofisi ya Butere ya ODM. Na pia all the MCAs kuanzia wa Butere wote wamekaribishwa and all the ODM MCAs wamekaribishwa kule. So hivi tena ndogo ndogo ya kusema ati ofisi itafunguliwa, my friend, we are very focused kufungua ofisi na kuendelea kujisajili wanachama wa ODM because ODM is the majority party. Na tunapojiandaa kusherehekea miaka 20 next year in February, we shall be celebrating 20 years anniversary of Orange Democratic Movement. Na hiyo tunasherehekea kwa kuhakikisha we have majority members, ofisi ziko kila mahali, and that is what the party leader wants to see in Kakamega County. Si vitina ndogo ndogo. So mimi nataka kuambia wale vitina ndogo ndogo, me I am above petty politics. Wale political brokers kama Kamau, I have no time for political brokers. Kwa sababu hapa Kakamega we don't need a Mr. Kamau kuambia watu wa Kakamega what to do, naomba. So I don't want to comment kwa mambo ya political brokers. Wewe Kamau endelea na mambo yako ya brokerage, lakini hapa Kakamega we are focused. Sisi wana Kakamega, we know what we want, we know where we are going, and we are supporting fully our party leader ambaye ni Raila Amolo Odinga. Tunamwombea kila laheri ili next year February we want to see our party leader being the next chair of African Union Commission.